Namua ligani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja nimeshaweza kuwasili leo Dodoma hapa. Nimeweza kuwasili hapa na kama unavyoshuhudia mtazamaji, wananchi wamechekea, umeona watu wamefurahika kweli kweli, wameweza kumpokea afisa kwa vishindo vikubwa. Lakini mtazamaji, nikuibie tu siri, na hapa leo kilichonileta ni kuwaweza kuwanasa washenzi fulani, nimesikia wanaitwa BM Printing. Hawa jamaa wana print vitu vya hovyo hovyo, wana kofia wakiprint inaungua moto na kesho inakuwa haivaliki, inapinda pinda hivi. Sasa hawa jamaa leo nikiwanasa na wavunja miguu na hiyo ofisi inafungwa. Mimi kama afisa siwezi kukubaliana na hili jambo. Umeona wananchi wamefurahia, wamechekelea vizuri kabisa, wamependezewa na afisa ameweza kuwasili mtaa na nimeweza kuwasili kwa kishindo kikubwa. Umeona mama amechekelea, amechekelea. Amesema nikaribia nyumbani kwake nikaweze kupata uji wa mahindi ule. Mtazamaji, naanza kuwasaka BM Printing ili niweze kuwanasa. Au sio bana, tuko live bila chenga na siogopi lolote, nikuibia tu siri, siogopi lolote. Na hapa nimeweza kuchangamka na niko vizuri moja kwa moja live. Na nikuibia tu siri mtazamaji, niko moja kwa moja nimeweza kunesa nesa mimi nikiwa kama afisa. Umeona wananchi wamenipokea vizuri kabisa. Umeona na waheshimiwa wamefurahika, wamefurahika. BM Printing naweza kuwatafuta mwanzo hadi mwisho, niweze kuwanasa, niweze kuwavunja vidole. Mpaka hapa nimefika watu. Umeona bwana mkubwa amefurahia. Umeona sasa, umeona bodaboda wanakimbia, wanaelewa kesi iliyopo, wanakimbia. Sasa bodaboda aliyebaki naweza kumnasa huyu huyu. Bana, vipi hali?
Safi na mbili.
Shwari.
Fresh.
Bana, vipi?
Safi safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Umeona mtazamaji, ni kuibia tu siri, huyu bwana mkubwa, huyu bwana mkubwa kuna kabiashara anakafanya hapa mjini, anauza kahawa hapo, anauza kahawa. Umeona huyo naye anakimbia. Huyu bodaboda anaweza kumnasa hapa. Huyu nyinyi bodaboda, kwa nini mnaelewa watu wanachapisha vitu vya hovyo hovyo na mmenyamaza? Mimi mpaka afisa nakuja kugundua kwa nini.
Wakina nani? Wakina nani?
Haya, moja kwa moja sina maelezo mengi. Wewe bodaboda nyinyi mtakuwa mnaelewa. Na waulizia wanaitwa BM Printing. Nimeambiwa nikifika hapa niulizie. Hapa si ndo barabara 9 hapa?
BM Printing umefika. Mafundi wa kuprint umefika.
Mafundi wa kuprint unawatetea?
Sio nawatetea, mafundi wa kuprint umefika.
Haya, umeona mtazamaji, umeona tuhuma hizo. Bwana mkubwa anawatetea, huyu kenge anawatetea mshenzi mkubwa. Umemwona hata macho yake huyu. Huyu kwanza macho yake yanaonekana mwizi, na vile vile hata naenda huko kwa BM Printing nikaweze kuwanasa. Bwana mkubwa, nataka unipeleke sasa hivi kabla sijachangamka hapa. Wapi?
Nikuelekeze. Hapa, unapita hapo unafika barabara 9 unaingia waulizie BM Printing, mafundi wa kuprint. BM
Hapa, ngoja kwanza, usinichanganye haraka haraka, wewe usinivuruge. Hapa ni wapi?
Barabara ya 8.
Barabara 8. Kama nataka kwenda BM Printing napita wapi?
Unanyooka hapa.
Panaitwaje? Eleza vizuri wewe, usinichanganye wewe.
Barabara 9 ile pale mbele. Unaingia hapo. Ukifika uliza BM Printing Masters.
Masters. Kwa hiyo unanielekeza maelezo ambayo hayaeleweki ili nipotee, sio? Haya bwana mkubwa, kwa kuwa nimeshaweza kuwasili. Mtazamaji, sasa naenda kumvunja mguu. Angalia huyu mshenzi ninavyoenda kumkanyaga. Naenda kumvunja kidole na siogopi lolote. Na Watanzania wamefika kuangalia hili tukio. Mimi kama bouncer naenda kumvunja mtu mguu. Bwana mkubwa, kabla sijakuvunja mguu nataka unipeleke kwa BM Printing nikaweze kuwanasa. Haya, twende, ongoza njia.
Wewe nenda, nimeshakuelekeza.
Wewe usinichangie, wewe nitakupiga.
Wewe nenda bwana.
Wewe usinipeleke, usinipangie cha kufanya, wewe twende. Mtazamaji, tuko live, tuko live, twende. Wewe huwezi kunichanganya wewe, twende, pita huku. Huwezi ukanichanganya. BM Printing wanapatikana wapi?
Barabara 9.
Haya, twende, twende, twende. Wewe huwezi kunichanganya. Mtazamaji, tuko live bado. Wewe twende, kesi haijaisha, wewe twende, huwezi kunichanganya. Mimi ni kama afisa, wewe huwezi kunichanganya, twende. Hapa tuko live mtazamaji, na kumeshaanza kuchangamka. BM Printing kisimama hapa. Nini?
Ripota, sikiliza.
Bwana mkubwa, vipi hali? Umeona sasa mtazamaji, umeona sasa jeuri hiyo. Haya bwana mkubwa, naomba niambie BM Printing bango liko wapi?
Unaona bango lile? BM sasa wewe
Wana ngoja kwanza, ndo wanao print vitu vya ushenzi ushenzi.
wana print kazi kali, wewe pita pale BM Print.
Ili utege majambazi huko anivizie, sio?
Afisa
Hawezi kuchanganya kwa lolote, twende. Mtazamaji tu usinichanganye. Kushachangamka sasa, kumechangamka mtaa huu na tuko live bila chenga na siogope lolote. Moja kwa moja mtuhumiwa tushamnasa. Twende we, twende, uwezi ukatuchanganya we nawe pisha. Kabla sijakulatua kofi moja kwa moja tuko live bila chenga ndo
subiri.
Unataka kujitetea, umeona sasa ujeuri wake.
Umeshafika sasa. BM Printing Masters. Afisa ni hapa.
Na hao unaona watu wameshapendeza sasa. Wako kazini.
Ndo hawa.
Si hao ndio ulikuwa unawatafuta, usijizime data, ni hawa.
Mtazamaji, umeona sasa tumeshafika kwenye kituo chenyewe cha hawa washenzi, na umeona haya, we kwenda muuza ugoro mkubwa, kenge mkubwa. Umeona sasa nimeshawasili na nimefika hapa, nimevimba vizuri kabisa. Yaani mimi hapa ndo gwiji, mimi ndo kila kitu. Umeona huyu naye ni kenge kama kenge wengine. Umeona huyu anangatwa ngatwa hovyo, anangatwa kama paka. Tutoka wewe, sije nikakulatua kofi. Umeona ninavyotamba, hawa wote ni kenge tu, huyu Zuchu tu hana lolote. Ni kenge kama kenge wengine. Huyu naye ni mwizi, huyu mwizi huyu. Umeona huyu ni mwizi, akitumwa hela akaweke M-Pesa anakula, ananunua vocha, ananunua bando huyu. Mshenze unamwangalia nani pua kama ngedule ovyo ovyo. Wewe naye unamwangalia nani nitakulatua. Unaona naye huyu anadanganya watu, yeye anafanya mazoezi, hana mazoezi yoyote, ni mbwa kama mbwa wengine. Na sikuogopi kwa lolote, ovyo ovyo. Umeona sasa ninavyotamba, mimi ndo gwiji, nimefika hawa BM Printing. Haya, meneja wenu yuko wapi? Meneja wenu yuko wapi nyie kenge nauliza? Umeona sasa jizi lenyewe hilo hapo, jizi lenyewe hilo hapo. Huyo mwizi mwenyewe umeona sasa ni, na sikuogopi kwa lolote, japokuwa nakupisha pisha, lakini sikuogopi kwa lolote. We ni kenge, umeona hili bwana jeusi kaa pua ya mbwa hovyo hovyo. Umeona hata akina mama wanahuzunika, huyu bwana ana print vitu vya hovyo hovyo, na hapa nimeshawaza kuasili na wewe bwana mkubwa uko nini? Umeona anataka kunibembeleza, anataka kuniambia anipe 2000. Wewe kunionga 2000 wewe?
Oh, hebu zima kamera kwanza.
Hakuna wewe, kameramani usiogope, kameramani usiogope, na hapa tuko live na moja kwa moja, hakuna wewe. Umeona ameita binti wa kazi anikorogee juisi. Huyu binti wa
Vipi?
Hakuna wewe ni binti wa kazi umeitwa unikorogee juisi.
Babu.
Nani? Nani?
Vipi?
Ni mwenzako anaumia na mna kaka nani mimi nilipota tu ni afisa kaka.
Vipi babu? Mbona kuja kuleta makelele ofisini babu?
Mna mimi kwa nani?
Eh?
Nimekuja tu nani kameramani hiyo uifute hiyo.
Sio kameramani babu.
Nani mtazamaji tume tulikuwa tuna nani tuna shoot tu kaka.
Kameramani vipi mzee?
Mimi nimekuja tu kuongea.
Sasa mbona unakuja unaleta makelele sasa?
Nimekuja.
Usimuogope, endelea. Mbona unaleta makelele?
Hamna kaka, siwezi kuongea vibaya kweli kabisa, siwezi kuongea vibaya. Mimi siwezi, hamna. Hawa wako vizuri kaka. BM Printing wana print vizuri kabisa na hawana shida, mzigo unakuja kwa wakati na wako vizuri kabisa, hawaprint vitu vya ajabu.
Acha dharau mzee, sawa?
Sasa nimekuja huyu jamani, ndugu yangu huyu tunaweza namuomba niongee naye.
Acha dharau, umesikia?
Nimekuelewa kaka, nimekuelewa. Nani?
Shida nini jamaa?
Mwambie huyu jamaa kapumzike ndani kwanza. Huyu jamaa kapumzike ndani ndo tuanze.
Mzika mtazamaji. Shida nini? Shida nini?
Huyu jamaa bado mimi ananitisha huyu, macho yake kama mganga mganga.
Niambie kisha kwenda
Hamna.
shida nini?
Mtazamaji umeona sasa ameshaweza kunilapua kofi na hapa nina uchungu. Kijana wako amenipiga, amempiga Hafsa. Unampiga Hafsa kweli? Unampiga Hafsa? Ni defender jioni inakuja kuwasomba nyinyi wote. Nimepata taarifa mimi kama Hafsa, nyinyi mna print vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo maafisa wamenituma nije nikague kwamba mna vibali kweli, mmeaminika na serikali kuprinti vitu vya watu au mna print ushenzi ushenzi. Umeona sasa, na tumepata kesi, nyinyi mna print matangazo ya Freemason. Kwa nini mprint matangazo ya matapeli?
Hapa kwa hiyo umetumwa na serikali, si ndio?
Mimi nimetumwa na serikali kuja kuangalia mna vibali vya kuendesha hii ofisi ya kuprinti. Maanake tunaona watu wanatapeli, watu wanaprinti. Umeona bana, na BM Printing tumekuta matangazo huko kote. Alafu umeweka watu wananinasa nasa mimi vibao na hii kesi tayari imemgusa afisa tayari, huyu ana kesi. Haya, jitetee, naomba nisikilize bwana mkubwa. Mimi hapa nimeshanaswa kibao na nina uchungu kweli kweli. BM Printing hii ni ofisi inajihusisha na nini? Kabla sijakasirika.
BM Printing Office ambayo inajihusisha masuala ya kuprint t-shirt, mabango, peperushi na vitu vingine vingi kama vikombe, picha.
Yaani vile vikombe, ngoja kwanza. Vile vikombe ninavyoonaga vimeandikwa maandishi yale ambayo hayatoki yale, ndo kama nyinyi waga mna print.
Yeah.
Kwa hiyo kuna yule bora yule jamaa nimemfuata pale anielekeze hapa, amenizungusha zungusha hivi, tupatie location kama siku nyingine nakuja kukagua matukio, napitaje pitaje kama nimefika tu Dodoma stand ya 88 pale.
Ukifika pale Dodoma stand ya 8 ulizia BM Printing, tunapatikana barabara 9.
Barabara 9.
Barabara 9 Dodoma mjini.
Aha, akifika barabara 9 labda
Ni mkabala na msikiti wanakopika pika vitumbua.
ni mkabla na mkabala na mkabla mkabala mkabla na msikiti.
Mkabala na msikiti. Wanakopika pika vitumbua hapa.
Aha. Na labda kama amefika labda hana mawasiliano.
Mawasiliano namba ya simu ni 06 92 58 01 69.
69.
Yeah.
Umeona huyu bwana ameweza kueleza vizuri kabisa, amesema BM Printing ndo sehemu ambayo mboga za kuanikwa pamoja na ufu wa punda.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nilijisahau na nini, pombe nilikunywa asubuhi ngedule zile za vijijini. Umeona BM Printing hao wameweza kuchangamka, bwana mkubwa amechekelea vizuri kabisa na ameweza kufurahika kuweza kutembelewa na afisa. Wamesema kabisa wanawakaribisha nyinyi ambao mna shida ya kuprint hata magari,
Sticker za magari pia tuna.
stika za magari, hata bajaji, na kama mtu anataka mtengenezee stika labda muagizie hapo da.
Yeah. Bajaji. Sehemu yote, mikoa yote ya nje na ndani tunatuma.
Mtazamaji, hapa nimeweza kupata nguvu kidogo, nimechangamka kwa sababu maafisa wa jeshi la polisi wamesema wanakuja sasa hivi kuleta kikosi kwa ajili ya kuwanasa wakenge wote, na siogopi lolote mtazamaji.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Na hapa naweza kupita pita tu, umeona hadi kule wakina mama wanalia kwa sababu hawa bwana wana usiku hapa wanaweza kufunga njia, wanafunga njia. Umeona huyu bwana analia, analia, amehuzunika kweli kweli, analia kwa sababu hawa jamaa huyu bwana umeona huyu aliyevaa miwani, huyu amevaa miwani anajifanya kama dokta, hapa ni mwizi, anaibia watu, anakuwa nani?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Unakuwa umechangamka.